Naam.
Mimi ninazo taarifa.
Okay.
Ninazo taarifa kwamba Azam mipango yao kwa ajili ya msimu ujao tayari imeshakamilika.
Naam. Tayari imekamilika.
Kuna wengine hawajaanza mipango ya msimu ujao.
Yeah.
Azam wao mipango ya msimu ujao tayari imekamilika.
Na una matumaini makubwa na hiyo mipango yao?
Yes, na matumaini na faraja kubwa kwa sababu nimehakikishiwa kwamba Azam kuna kocha mmoja mkubwa anatua pale.
Yeah.
Na kama sio Ibenge, kuna jina la kocha Gavin Hunt, kocha wa zamani wa SuperSport United, Bidvest Wits, pamoja na Kaizer Chiefs ya pale South Africa.
Naam. Oh. Yeah. Yeah.
Ni kocha mwenye CV bora kabisa kuliko wote pale Afrika Kusini, kwa sababu ndio mtu pekee ambaye anaweza akajisifu kutoa mataji mfululizo na timu ndogo.
Yeah. Yeah.
Kuna kocha mwingine anaitwa Gordon Igesund. Yeye amewahi kutoa ubingwa na Manning Rangers, aliwahi kutoa ubingwa na Santos ambazo ni timu ndogo, lakini alifanya hivyo mara moja, sio kwa kurudia rudia.
Yeah.
Gavin Hunt ni mmoja kati ya makocha ambao anapigiwa upatu kwamba anaweza kutua pale Chamazini. Lakini pia nimeambiwa
Ehe.
kwamba kuna wachezaji wasiopungua 7
Mm.
ambao wanakwenda kutua pale. Na ninaposema wachezaji simaanishi wachezaji wanaotoka kwenye NBC Premier League hapa, hapana.
Mm.
Ni wachezaji wa kaliba, yaani wachezaji wanaotoka kwenye timu kubwa.
Naam.
Ndio
Ashraf anatabasamu.
taarifa niliyopewa, na mimi nimefarijika kwa sababu ni ishara kwamba Azam wako serious na kushindana msimu ujao.
Naam. Wamedhamiria. Naam.
Kwa sababu
Kama ni wachezaji 7, manake ni kwamba kuna wachezaji 7 ambao watapaswa kuondoka kwenye
na zingatia, sio wachezaji 7 kwamba sijui Chikola anatoka Tabora, sijui fulani anatoka Simba, sijui
Nimekuelewa, ndio maana nilikuwa naenda kwenye swali langu kwamba kama ni
Naam.
proper players.
wachezaji 7 kutoka huko kwenye mataifa mengine, manake kwamba kuna wachezaji 7 ambao watatakiwa kuondoka.
Ndio hilo si swala la kawaida kwenye timu katika nyakati kama hizi.
Azam wamekuwa wakifanya mabadiliko kwenye kila msimu, utaona wanasajili wachezaji na wasajili pia wachezaji kutoka hapa, wanasajili wachezaji kutoka huko ambao tunaona wanakuja hapa, wanakuja hapa, lakini pia na wanabadilisha
Yeah. Yeah. Ndio. Mpaka Colombia.
Sasa ni kukatishe kwa yeah.
makocha msimu. Usinikatishe. Wanasajili pia makocha wanawaleta hapa, lakini bado hawajapata kile ambacho wanakihitaji, na ndio maana kila siku wanaendelea kufanya.
Yeah.
Kuna uhakika gani kwamba hiki ambacho watakifanya msimu huu kitakuwa kina faida kama ambavyo wewe umesema kwamba una matumaini?
Kitakuwa na faida kwa sababu unajua siku zote dhamira ya timu unaiona kwa aina ya usajili ambao wanaufanya.
Yeah.
Kwa siku za hivi karibuni tumekuwa tunawalaumu Azam kwamba wanasajili wachezaji wengi wa kawaida, especially hao wanaotoka nje.
Mm.
Ni wachezaji wa kawaida. Yaani ukiangalia Azam ni muda mrefu kidogo hawajashusha mtu wa kaliba kama ya Fiston Mayele kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah.
Ni timu ambayo ina uwezo wa kusajili wachezaji wakubwa, lakini hivi karibuni imekuwa inasajili wachezaji ambao hawajulikani julikani na matokeo yake wanakuja hawafanyi vizuri na wanalipwa fedha nyingi sana, unajua.
Mm. Kina Blanco hao kutoka Colombia. Yeah.
Lakini sasa hivi strategy imebadilika kwamba wanalenga kusajili wachezaji ambao wamewahi kwanza kuprove.
Mm.
Sio mtu ambaye anakuja hapa hamumjui, hata mkiangalia kwenye transfer market kule mnaona jina tu, hamuoni kama aliwahi kuwa na rekodi gani.
Yeah.
Sasa hivi wanaleta watu ambao wamesha prove sehemu, na majina ya makocha wanaozungumza nao ni makocha ambao pia wana mvuto wa kusajili wachezaji.
Yeah.
Yaani ukisikia mtu kama Ibenge au Gavin Hunt kakupigia simu anakuambia anakuhitaji, ni sio, inakuwa ni tofauti na akitoka kama hivi Popat au akitoka bingwa Yusufu mwenyewe na maskauti wake kwenda kuzungumza na wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu zangu wakubwa wa Kariakoo, jiandaeni msimu ujao Azam they mean business.
Yeah. Naam.
Maneno yale ambayo Hans huwa anayasema kila siku kuhusu Azam kwamba hawako ambitious yamewafikia katika nafsi mabwana wakubwa, na they mean business msimu ujao.
Okay. Yeah.
Yani ule ubaya ubwela hawawezi tu kutumia ile slogan kwa sababu ni ya Simba, lakini wana mipango mikubwa sana msimu.
Unajua kamanda ananiaminisha napaswa kuingia kwenye boti lake, lakini hapo hapo pia naweka alama ya kuuliza.
Kwa sababu mimi mwenyewe mpaka nimeaminishwa haikuwa jambo rahisi, lakini Nimeorodheshewa ile listi kwanza ya makocha wanaozungumza nao, nikasema yes, sasa Azam wako serious.
Eh? Yeah.
Question mark muhimu kwa sababu tumekuwa tukiona sajili, tunazisifia, tunaziona ni sajili za maana, lakini mwisho wa siku hakuna kitu kinachotokea.
Naam. Naam.
Safari hii Jessica, usiwe na mashaka kabisa.
Hilo ndo swala linapoanzia hapo. Siku zote nakuaga sina mashaka, lakini wanasema kwamba kama jambo likitokea mara moja unasema ni bahati mbaya, lakini kama linajirudia hilo ni tatizo.
Yeah. Na Hansi, Jeff amezungumza vizuri sana na heshimu kile alichokizungumza kulingana na vile ambavyo tafiti yake ameifanya. Ibenge anahusishwa ndani ya Azam FC.
Yuko nchini, sio anahusishwa, yuko nchini hapa.
Sawa, sawa. Endapo Azam FC watafanikiwa kumtoa Ibenge, unaiona kabisa Azam FC na kwenda kuwa timu tishio kuwahi kutokea Tanzania.
Azamu, unajua Azam sijui yani tuizungumzie vipi.
Yeah.
Na namwamini Ibenge kwa sababu ni kocha ambaye nasema ni serial winner. Ameshinda akiwa Shanghai Shenhua ya kule China.
Yeah.
Kama nakumbuka ile project ambayo Wachina walikuwa nayo ina pesa nyingi. Yeye alikuwepo kule Shanghai, amefundisha, and then tumeona akiwa na AS Vita akawapa ubingwa wa Kongo mara tatu. Tukaona anakwenda Berkane akawapa ubingwa Confederation 2022 kama unakumbuka.
Yeah.
Ameisaidia timu ya taifa ya Kongo kumaliza nafasi ya pili, I mean kuchukua michuano ya Chani, lakini pia kufika fainali kwenye kombe la CAF, umeona.
Yeah.
Lakini tumeona akiwa na Al Hilal Omdurman amewapa ubingwa wa Sudan, na hata msimu huu uliomalizika amewapa ubingwa ingawa walikuwa wanashiriki wakiwa nje, kwa hiyo ubingwa haujahesabika, umeona.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini wao ndo walichukua mbele ya Nidhao ile timu ya kule ambapo walikuwa wanashiriki. Kwa hiyo Ibenge ni mtu ambaye ameshinda kote anakopita.
Yeah.
That's why nakwambia ni serial winner.
Mm.
Serial winner pure, yani ukihitaji kushinda then you need Ibenge.
Mm.
Lakini tumekuwa tunamuona jinsi ambavyo amekuwa na waamini vijana.
Yeah.
Leo ukimtaja Koulibaly, ukimtaja Giro Mugisha, ukimtaja mtu kama Ken kwenye midfield, the likes of Fofana, ni vijana ambao amewapa nafasi na wanaonesha.
Yeah.
Aime Tandeng tumemuona akisajiliwa kutoka Senegal, na yeye ndo alihusika kwenye huu usajili, amewapa nafasi. Kwa ni mtu ambaye pia anaweza kulea vijana.
Mm.
Lakini nimwambie Ibenge kwamba alishinda akiwa na hizo timu, sasa anakuja kukutana na kipengele cha Azam FC.
Yeah.
Azam ni timu ambayo naweza nikasema haiko serious.
Yeah.
Na Azam ni timu ambayo haina direction inayoeleweka.
Mm.
Azam ni timu ambayo inaweza ikawa na project ya mwezi mmoja, alafu baada ya mwezi ikaenda kwenye project nyingine.
Yeah.
Hii project ya mwezi mmoja wakaachana nayo.
Mm.
Ndiyo Azam. Ni Azam ambayo imeshazunguka duniani kote kutafuta wachezaji na inasajili.
Mm.
Hawa wachezaji huko wanakotoka wanakuja wakiwa wa moto, lakini wakifika Azam wanakuwa wa baridi.
Yeah.
Sio uvuguvugu, wa baridi. Nitakwambia yule Chekana Diakite akiwa kwao huko Mali, kila mtu alikuwa anamtamani. Lakini leo niambie, yuko wapi Diakite?
Mm.
Skills alizokuwa nazo, kasi, ujuzi, work rate, uwezo wake wa kuscore magoli yuko wapi? Wamekuja hapa akina Frank Tess.
Yeah.
Zungumzia watu kama akina huyu Blanco, wameenda kuwachukua huko Colombia.
Colombia. Eva Meza wote hao.
Leo wako wapi? Wamekwenda kumchukua Tausi, wote tuliaminishwa kwamba hapa ana CV kubwa, naye ni serial winner. Amefika pale ameonekana wa kawaida. Ukizungumza na baadhi ya wachezaji wa Azam wanakuambia hamna kocha pale. Wachezaji wa Azam wanakuambia bora aliyeondoka kwa maana ya Dabo.
Yeah.
Kwambia hapa hamna kocha. Lakini hawa ndo walimfukuza Dabo akamleta huyu.
Mm.
Kocha hata awe mzuri vipi, anahitaji mazingira mazuri, ambayo hayo mazingira mazuri sio pesa tu, hata mentality ya viongozi ni mazingira mazuri kwa kocha kuweza kufanikiwa.
Yeah. Mm.
Simba kwa quality Inawezekana hawana kikosi cha kufika fainali Confederation, lakini mentality waliokuwa nayo imewafanya kufika fainali.
Yeah.
Mentality. Inawezekana kikosi cha Simba kina baadhi ya wachezaji ambao ni wa kawaida, lakini hao wachezaji wa kawaida wameaminishwa, wameipeleka timu fainali. Mentality iko pale. Yanga ndo vile vile. Hizi timu ukiwa pale, pressure ni kubwa ya mashabiki, pressure ya viongozi ni kubwa. Usiposhinda hakuna excuse yoyote. Timu zinapoanza msimu zinawaza ubingwa tu, hakuna kitu kingine. Kila mechi kwao ni ushindi. Lakini Azam hiyo kitu hamna.
Okay.
Hiyo kitu hamna. Kwa hiyo leo sio Ibenge tu, mchukue Pep Guardiola, mlete Azam hapa, wana fail. Njia pekee ambayo mimi naweza nikawaelewa Azam kwamba sasa wako serious, wanahitaji mabadiliko, ni kwenda kuwachukua watu wawili muhimu kwenye timu yao.
Ambao ni nani na nani?
Wanahitaji mkurugenzi wa michezo, wanahitaji mkurugenzi wa ufundi. Kwa sababu gani? Hawa watu, hususan mkurugenzi wa ufundi, ndo anayebeba maono na project ya timu. Kwa maana mkurugenzi wa ufundi anauelewa mpira. Ndio maana timu zote zinazoajiri hao watu ni watu ambao wamecheza football au wamefundisha football, wanajua nini maana ya football. Kwa hiyo unapomleta mkurugenzi wa ufundi, unamwambia bana, falsafa yetu ni hii, style yetu ya uchezaji ni hii, sisi ni Azam FC. Kama unacheza total football, it all lose, pure counter attacking football, sijui gegen pressing, mkurugenzi wa ufundi anajua ni wachezaji gani sahihi ambao watafit in kwenye hiyo falsafa. Kama ni total football, unahitaji kuwa na wachezaji ambao wana passing ability kubwa, umeona, wanaweza kucheza kwenye tight areas, ni wazuri kufanya maamuzi. Kwa hiyo unajua kwamba mkurugenzi wa ufundi anajua nikimchukua fulani, nikamchukua fulani, nikamchukua fulani, watakuja kufit in kwenye falsafa yetu. Kisha anakwenda kumchukua kocha ambaye atafit in kwenye hiyo falsafa. Yaani kwamba huyu kocha anasifika kwa kucoach total football. Umeona? Kwa hiyo kwa wachezaji hao ambao niko nao ambao tayari nimewaleta ambao wana fit in kwenye total football, namchukua kocha ambaye atakuja kufit in. Kocha akija akafail, kitakachobadilishwa sio wachezaji. Ataenda kutafutwa kocha mwingine mwenye sifa za kuja kufit in kwenye total football. Kwa hiyo kocha ataondoka, wachezaji watabaki. Ndivyo timu inavyojengwa. Lakini haiwezekani leo hauna mkurugenzi wa ufundi, hauna mkurugenzi wa michezo, unasajili wachezaji kwa sababu kocha huyu anawataka. Wanakaa miezi 6, kocha unamtimua, anakuja kocha mwingine naye anataka wachezaji tofauti. Hawa aliowakuta atakwambia huyu hafai, yule hafai, yule hafai. Unafukuza tena. Inabidi ulete wachezaji ambao kocha anawataka.
Okay.
Huwezi kujenga timu, never ever.
Kuna muda
Utazungumza Jeff, naomba kwanza tuendelee kidogo azungumze na
no, tutaendelea na nataka kuchangia kidogo kwenye hiki alichokisema. Tunao muda wa kutosha, atazungumza ingine.
okay,
I think Hans is being too hard kwa Azam kwa sababu
Yeah.
unapozungumzia, nimesikiliza hoja zake, unapozungumzia kwa mfano issue ya technical director, kuwa na technical director kwa maana ya kuwa na mtu kwenye ile nafasi doesn't guarantee mafanikio.
Yeah.
Sawa. Tunaposema kwamba Azam wana project halafu haiishi, that's life in football. Maisha ya football yako hivyo. Angalie kwa mfano Yanga msimu huu.
Yeah.
Huyu Miloud Hamdi ni kocha wangapi wanaye msimu huu? Kocha watatu.
Watatu.
Na wako wapi?
Umeelewa? Na it's not their fault kwamba wao wamekuwa na kocha watatu. Ndio maisha ya football yalivyo.
Yeah.
Wako wapi?
Gamondi wali part ways na yeye for reasons known to them, wakaachana na Ramovic kwa sababu walipata ofa nyingine, na sasa wanaye Miloud Hamdi ambaye hawatakuwa naye msimu ujao.
Yeah. Yeah.
Football iko hivyo. Sasa unajua kwenye maisha ya mpira unajaribu na kujaribu tena na kujaribu tena mpaka ufanikiwe, kwa sababu hawa Azam tunaowalaumu ni kitu gani ambacho hawajafanya? Kama wachezaji, they bring good players, kwa sababu mchezaji kwa mfano kama ulimtaja huyu Diakite, Sheikh Diakite ni mchezaji ambaye amecheza TP Mazembe, kacheza AS Bamako ya kwao huko.
Yeah.
Sasa it's nobody's fault but his own.
Yaani sio kosa la mtu yoyote aliyeko Azam pale. Kwa nini leo huyu Diakite haperform vizuri? Ni yeye mwenyewe. Sawa. Kuna
Kamanda, hilo kidogo tuliweke sawa kwamba wachezaji wanakuwa wazuri huko wanakotoka, lakini wakifika Azam FC unapata mashaka.
sio hilo sio kosa la Azam kwa sababu hii sio scenario ambayo inatokea Azam peke yake.
Kosa la nani? No.
Sawa. Ikangalombo Yanga alimuona akiwa mzuri lakini hajaonyesha kitu kwao.
Inategemea na idadi sasa ya wachezaji.
Sawa.
Kama
Ukiangalia
Yes.
wachezaji ni wengi ambao wakifika hapo wana drop, manake shida iko hapo.
yes, ndio tutafika. Yani football iko hivi.
No. Yeah.
Unamsajili mchezaji kwa sababu tunawezaje ni nani hapa anaweza akakaa kwa uso mkavu kabisa akasema kwamba Azam hawa provide mazingira sahihi kwa mchezaji? Hakuna timu yoyote hapa kwenye ligi kuu including hizi kubwa ambazo zina facilities bora kuliko Azam.
Yeah.
Azam hakuna mchezaji anakopwa mshahara. Huwezi kusikia, ushawahi kusikia lini Azam mtu wamepelekwa FIFA? Simba, Yanga, Singida, Fountain Gate wanapelekwa FIFA mara chungu nzima kwa sababu kuna wakati bajeti hairuhusu mtu kulipwa kila anachokidai, inabidi asubiri.
Yeah.
Sawa. Tunasikia reported stories kila siku kwamba Ikangalombo mwenyewe anadai sijui dola 30,000 sijui dola, you'll never hear that from Azam.
Yeah.
Sawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.